Your Honor, the first video is from Deaf Media.
Hata mama yako akikufa lazima utakula. Mimi nakubaliana na ile hali niko nayo saa hii, mtoto wangu ni mgonjwa, but mimi najua Mungu wako atanisaidia. Nataka nishukuru Babu Owino, mbunge wa hapa, governor wa 2027 hii Nairobi. Nataka nishukuru Justina Syokau. Nataka nishukuru Makarena kwa kusimama na mimi jana. Dawa ilikuwa imebadilishwa ya 15,000 na akanibaia jana, tulikuwa na yeye Kenyatta. Nataka nishukuru hao viongozi kwa kusimama na mimi, na ninajua wakati wanasimama na mimi mtoto atapokea uponyaji, kwa sababu wanaposimama na mimi hivyo the same time wananiombea. So far Justina ananiombea usiku na mchana. Nataka nimshukuru, na yeye ndiye anaweza kuwa bishop katika nchi yetu ya Kenya, sababu maombi yake nimeona improve kwa mtoto. So nataka niseme hivi na sitaongea sana. Nataka niseme hivi, mambo ya Mount Kenya, jana niliona walimiti baba na nikawa na uchungu kidogo, na pia nikajihurumia, nikasema kumbe Raila Odinga ako na roho ya utu. Unaweza mtusi leo na kesho ukule na yeye kwa sahani. Nikikumbuka venye watu wa Mount Kenya walifanya Raila Odinga, nikikumbuka venye watu wa Mount Kenya wamefanya Raila Odinga, hadi saa hii wameona Raila Odinga ndio the best anaweza unganisha Mount Kenya. Nashangaa sana, nashangaa kumbe Raila Odinga ni simba hii Kenya. Raila Odinga alikuwa amesema mambo ya one man one shillings, one vote one shillings, wakakataa, walikataa wakapinga. Saa hii wamesha realize Raila Odinga alikuwa anaongea nini. But baba, sisi hatuwezi kukulipa baba Raila Odinga, baba wa taifa, baba wa nchi, baba wa Afrika, baba wa East Africa, baba Raila Odinga. Ile kitu naweza kuambia, Mungu ndiye ako na bahasha yako. Umesaidia Kenya vya kutosha, umesaidia watu wa Mount Kenya vya kutosha, lakini hawakuona. Nataka nishukuru Uhuru Kenyatta kwa kuambia watu wa Mount Kenya, msijaribu no, nema, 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 nike nema. Wakasema wewe na mzee muende nyumbani. Saa hii wanapitia Uhuru, usiongee. Hao watu wanatudanganya, Gachagua na Ruto ati wamekosana, ndio tusahau wapitishe finance bill ya 22%. Hatutakubali, hatutakubali. Hiyo ikipita tutakunya State House mafu mingi, mtatuua. Hiyo mambo ya finance bill tunakataa. Mwisho nataka niambie Rigathi Gachagua, wewe uko sawa kwa sababu Ruto alisumbuanga Uhuru Kenyatta, wewe pia msumbue, sumbua yeye kabisa.
Kama mwanaume.
Na Ruto akileta mchezo Gachagua, ulikuwa DO na unajua kazi ya DO ni nini? Unajua kurusha bunduki. Chukua pisi weka kwa mfuko, time yeye, piga risasi, fadhali ukalie hiyo kiti.
Nyonga yeye.
Hatuwezi kuwa na rais mwenye anatembea tourism kila wakati ametembea, kila wakati anatembea, kila wakati anatembea. Bwana, enough is enough. Mimi najua mtaongea sana, ati mtoto ni mgonjwa na ninaongea. Hata mama yako akikufa lazima utakula. Hata mtoto wangu akigonjeka haitanizuia kutetea Wakenya. Niko hapa kwa niaba ya Wakenya na ninaongea kwa niaba ya Kenya, naongea kwa niaba ya maisha ya kawaida ya mtu. Nataka kutoa order. Kuna nyumba pale Riverbank, ati huyo jamaa ako na pesa sana, ameenda kwa court, hiyo nyumba isiangushwe. Nataka kutoa order, hiyo nyumba ianguke chini haraka haraka iwezekanavyo.
Wengine.
Huwezi angusha manyumba za watu ati kwa sababu wewe umejenga ghorofa 5 juu, ati wewe ni soja Mkalenjin.
Ni soja Mkalenjin. Soja Mkalenjin.
Hiyo nyumba iangushwe haraka. Order from above, order from Jacaranda. Hiyo nyumba ianguke Venye Ruto aliamua kuangushia watu manyumba, Hata hiyo ya Mkale ianguke chini.
Haraka sana.
Hatuwezi kubali hiyo nyumba kukaa hapo.
Yako na rank huko kwa baraka.
Hatuwezi. Hata kona from next week ikuwe chini. Mara moja. Order from above.
Ama hiyo nyumba iko na deal hapo.
Order kutoka president wa bunge la mwananchi Jacaranda. Tumesema tukiwa na Jahom kama president wa Jacaranda, hiyo nyumba ianguke chini. Isipoanguka wiki moja ikiisha, tutaangusha. Tutaangusha, mpende msipende.
Mpaka na wamama watu wote watajikusanya na tutakuja tukielekea kule na tuangushe hiyo nyumba.
Eh.
Hata kama wewe ni soja, wewe ni Mkalenjin, huo sijui Chemoge, utatuona hapo.
Ianguke. Lazima ianguke.
Lazima ianguke.
Yanguke.
Nataka niambie Sakaja, hata kama umepita kwa UDA, huwezi kuwa governor wa 2027 hapa Nairobi. Hiyo haiwezekani. Hiyo ni ndoto. Hiyo mambo ya mbwekse mbwekse mbwekse, enda ufanyie kwa nyumba yako mbwekse mbwekse mbwekse.
Peleka
Hapa Nairobi hatutaki mambo ya mbwekse. Sasa town inanuka, kila mahali inanuka. Wewe uko tu pale mbwekse mbwekse, uko tu TikTok tap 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 tap
na kunyoa ndevu. Kuchana ndevu.
na kupatia watoto rasta.
Nani pia kukusanya takataka hawakujii, ati hakuna malori, mtaa inanuka.
Eh. Ah. Ah, hatuwezi kubali.
Sasa wanakusanya nini?
Hatukubali.
Tunataka tuambie Babu Owino, mbunge wa hapa, 2027 vijana wote tuko nyuma yako. Wewe ndio gavana wa hapa. Kama Babu Owino ni kijana mdogo na ako tu na MP kiti kidogo, lakini ukimpigia simu hata saa 8 ya usiku anachukua simu na anajua kupanga kazi.
Na anajua kupanga kazi. Na anapanga
Angalia wale wamama wanatembea na Babu Owino, wote ni wanono.
Imagine. Eh.
Angalia Sakaja, wote wamekonda, hawako. Babu Owino mpaka ameandikia wamama always, na ni mbunge.
Eh.
Tunataka Babu Owino akuje governor, ndio sisi tutanona. Wewe Sakaja, jipange kwenda nyumbani. Nyumbani asubuhi mapema utakuwa umeenda nyumbani.
Mapema.
Hiyo mambo ya mbwekse mbwekse mbwekse, wewe.
mapema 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 mapema.
So mimi nataka nishukuru kwa hayo mambo ya Mount Kenya, mjipange huko. Raila Odinga namalizia kwa ujumbe. Raila Odinga, Raila Odinga, Jakomu, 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 Agwambo, Raila.
One thing baba Sibuor Amolo,
Naambia baba Raila Amolo Odinga ya kwamba tunajua Ruto amekuweka kwa mfuko ili atufinye. Tunajua hii mambo ya AU ungewachana nayo.
Unajua?
AU haiwezi tusaidia sisi.
rudi kwa kiwanja.
Inasaidia ma president.
Hiyo AU inasaidia ma president. Baba, jiuzulu kwa hiyo kiti. Tunakutaka kwa ballot 2027. Tunataka kukomboa Kenya.
Usipojiuzuru.
Juzi Ruto ameenda Amerika na 200 million.
Eh.
Anasema rafiki yake alimlipia 10 million.
Mgani?
Kwani sisi ni watoto?
Mgani?
Sisi ni watoto? Sisi ni watoto?
Kama rafiki yako, kumbe Chebukati pia alikuwa rafiki yake.
Ai.
What are you saying?
Sisi si watoto. Huwezi tumia 200 million na unatuambia ati rafiki yake amekulipia 10 million. Kwani Ruto sisi ni watoto? Ruto sisi ni watoto?
Alafu sema anasema ati
Mimi nataka niambie Ruto na niambie Wakenya na niambie Kalonzo, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Oparanya, Ali Hassan Joho, shikaneni mfanye maandamano. Ile kazi Raila alikuwa anafanya amewachia nyinyi.
Waendelee.
Kalonzo, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Oparanya, Ali Hassan Joho. Kwa nini Abdul Somar? Kwa nini hamwezi wapeleke maandamano? Sibarati, mko wapi?
Kwani
Mko wapi?
Hakikisheni kiwanja.
mnaogopa Ruto?
Ama mlikuwa mnatandia tu baba kwa mgongo?
Ati baba akisema tunadandia.
Msipofanya maandamano tutajua mlikuwa mnadandia Raila Odinga.
Eh.
Na hivyo ndio Wakenya wanajua.
Na tunaomba Raila arudi Kenya.
Kalonzo, kama unataka kuwa president wa 2027, kuja kwa barabara upigwe tear gas.
Eh. Tunaomba Raila anguke arudi Kenya.
Wewe.
Raila anguke.
Arudi Kenya.
Arudi Kenya kwani Raila.
Eh. Tetee kama
Hata pia mimi nakuunga mkono.
Eh. Raila.
Tunaomba yule mama achukue hiyo kiti. Raila tunamtaka 2027 hapa.
Raila hatutaki Raila nje.
Na mimi nataka niambie yule mjinga wa South Africa, anajua nani, anaitwa nani? Malema.
Malema.
Ulienda huko.
Malema, Malema. I want to talk to Malema in South Africa. Malema is, you are very stupid, Malema. And you are very confused.
Innocent idiot.
Innocent idiot. One pumbavu.
Pathetic.
Huh?
Abiba.
Pathetic.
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 Pathetic brain.
Mwambie.
Pathetic brain.
Tell her.
Stupid.
Tell her.
Idiot.
Tell her.
Pathetic brain.
Who?
Malema.
Who?
Unyuka.
Your Honor, that's the first video. I'd like to play the second video.
Nataka niambie Rigathi Gachagua, wewe uko sawa kwa sababu Ruto alisumbuanga Uhuru Kenyatta, wewe pia msumbue, sumbua yeye kabisa.
Kama mwanaume.
Na Ruto akileta mchezo Gachagua, ulikuwa DO, na unajua kazi ya DO ni nini? Unajua kurusha bunduki. Chukua pisi weka kwa mfuko, time yeye, piga yeye risasi, fadhali ukalie hiyo kiti.
Nyonga yeye.
Hatuwezi kuwa na rais mwenye anatembea tourism kila wakati ametembea, kila wakati anatembea, kila wakati anatembea. Bwana, enough is enough.
Your Honor, I will use 5 minutes of the court's time to ask the witness few clarifications. Mr. Witness, my first question is this. You've come to this court as an expert, have you?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
That means you have some expertise, do you?
Yes, Your Honor.
Then, Mr. Witness, are you registered with any accredited body as speaks to your expertise?
Yes, Your Honor.
Which body, Mr. Witness?
ISACA.
Mr. Witness, in this court, you are the only expert on this matter. So tell the court the full name of the body. Don't Google it. Just tell them. You are a witness. You are an expert. Don't Google it.
Yeah.
So tell us which body accredited you in full.
It is an international security of, I know the last names.
Mr. Witness, I'm an advocate.
Yeah.
I am registered by the Law Society of Kenya, LSK.
Yeah.
And before I get registered, I even know that it ought to register me. You want to tell this court you do not remember the body that has accredited you.
ISACA is the main body. That is its name.
Tell this court the body, ISACA.
ISACA. You can search it.
ISACA.
Yeah.
I don't want to search.
I S S I S A C A.
Just give me the pen. I
I C S A
I C S A C A.
C A.
So what is this body in full?
I S.
I S
No, no dots. I S A
I S A C A.
C A A. Yeah.
So you want to say this is not an acronym. This is the body that has accredited you.
It is not an acronym.
So ISACA.
Yeah.
When were you registered by the so-called ISACA?
In the year 2024,
In the year 2024. What is your membership number of ISACA?
I haven't recalled unless I sent it to the court. It was sent through my mail.
No, that one you can check on the mail. I'll give you opportunity. You do not know the number under which ISACA has accredited you. Are you not conning this court, Mr. Witness?
I'm not calling this court.
Then tell us the registration number under ISACA. If you're not registered, you tell this court you're not registered, not accredited, and we proceed.
I'm registered before ISACA, and if you want, I'll give it to the court tomorrow.
If you have, tell us the number. Which, no, I don't want. You came as an expert. You came as an expert.
I came and at escort, but not presented. I told you I'm from abroad. I only came here last day and I was supposed to be here today.
So you forgot your registration number while traveling?
I don't recall. I don't recall.
Do you have one?
Yeah, I have one and I'll bring it before this court.
But as at now, you cannot remember it.
I do not recall. I'll bring it before this court tomorrow.
You can't remember it.
I can't remember. Bring it to court before this court tomorrow in the morning.
Very well. When you were chosen as an expert witness, have you ever given any evidence as an expert in your life?
Yes, Your Honor. Of digital forensic.
Did you furnish this court with the credentials as speaks to your expertise in terms of registration? You may have forgotten the number of registration under ISACA, but have you given the court the certificate of registration under ISACA?
We haven't been In any court I haven't been asked for. But if I ask for, I will be asked, I'll provide.
Be free to use any language, whether Kiswahili or English, so that we move.
I'll provide if asked. I'll provide if asked by the court.
I was establishing that to know how to deal with you as an expert. Now, have you filed investigation report or an extraction report?
An analyst report.
So you've not filed to this court any extraction report.
I only analyze the analyst report.
No, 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 no. If you have not, you've not. Have you filed in this court an extraction report relating to the matter before the court? Yes or no?
Yes.
Where is it? Show us.
The video.
I have asked for an extraction report.
What extraction do you need? If I may start from that point.
Well, let me help you because I'm a teacher.
We only...
A report is something you write after the extraction. The process that you went through, and that is what we call an extraction report. So the video is not an extraction report. Have you filed any? Yes or no?
No.
No. Very well. So that means that the court may not prove the authenticity of the said video because there is no extraction report filed. True or false?
False.
How then will the court prove?
Here we are dealing with an open source, not a physical SIM card or physical.
I know, don't struggle.
Yeah, that's why there is no extraction report before this court.
So what have you filed?
I filed at our dealing with the, not extracting the video.
Did you extract the video? No, did you extract the video?
No.
What is it that you have presented to court?
I've presented the video that I analyzed and provided it through the YouTube.
And so what is the...
I provided it through your YouTube. I preserved and saved it for the court to use.
Now, that process of providing through the YouTube and bringing it to court is what we call extraction.
In digital forensics, it's a different thing.
It is not because you are not even registered as you have confirmed. I'm now telling you as an expert as well, it's called extraction.
I'll bring every document that the court needs tomorrow.
And until that time you bring, we are dealing with you as a layman and accept at times when we educate you. So, has it been verified by a certified digital forensic expert? Whatever that is, has it been verified? Yes or no?
Yes, my own.
Who has verified? You've said yes. Who has verified?
Myself. Myself.
Do you understand the concept of verification?
Yes.
Can you verify a document you have prepared yourself?
By making it authentic.
To verify, my brother, means someone has done something and I'm confirming if it is true or false. It is what we call a second eye.
No. No.
Was it verified by a certified digital forensic expert?
No.
For the last question, the last time, yes or no?
No.
Very well. So we cannot tell whether the logs or the API from the TikTok or YouTube as obtained were corroborated. Were they corroborated?
Corroborate with what?
Corroboration is to, so you said you are an expert.
That's why I'm asking you, for you to elaborate for me to understand you.
To corroborate would mean somebody else has looked at it and is certifying them as the right things. That is what we mean by corroboration. Was this extraction or the processing corroborated? Yes or no?
No.
Do you believe that the person in the said video is one Nuru Okanga?
I do not know Nuru Okanga.
Just say no or no.
No.
How was the video from the professional point of view preserved to avoid tampering with it?
Yeah. Through the EXIF tool.
Explain to this court how that tool works.
The EXIF tool is being used together with the Linux Open OS. After that, you go into the Microsoft Video Authenticator to look into it, if it has got anything that maybe had been tampered or it is an AI generated.
Very well. And at every stage there is a footprint, right?
Yeah.
Have you provided any footprint to confirm that it went through those stages for preservation? Yes or no?
No.
Thank you, Your Honor. I now hand you over to the learned counsel Babu Owino.